Mnapendana sana, umeelewa? Kwa unafanya matukio ambayo yeye hayataki, labda unakuwa ni mvuta bangi, mlevi nini. Baadhi ya siku ataanza kushauri, mwanangu ache kitu nini nini, kama hakuelewi unaachana naye. Yeah.
Wewe umetemana nao kabisa hawana.
Kwa sababu nianza kusikia hata mitandaoni watu wengi wanasema nini, au dogo huyu fala sijui na nini, anazingua, anafanana na Simba Chibu, alafu aenda kufanya kazi na mtu ambaye hawaongei kabisa na Mondi. Kwa ni vitu ambavyo amevikosea. Japokuwa amefanya hivyo si nini, mwache tu yani hivyo. Nikasema basi fresh tu yani.
Yes, bana, ni siku nyingine nzuri. Mimi jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kunifollow pale Instagram account yangu. Kama bado haujanifollow, nenda Instagram kaandike jirani pale, sura yangu itakuja na nini utanifollow. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu Carrymastory TV. Umetisha sana. Mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri temi hapa ni Danson TK. Dondoka kwenye Instagram account yake ukamfollow pia ili utishe zaidi. Sasa leo majirani nimepata nafasi ya kukutana na mshikaji Pacha Mondi, ndivyo ambavyo anajiita kupitia Instagram, lakini pia mitandao ya kijamii yote. Yeye anajulikana kama Pacha Mondi, kama ambavyo unaweza kumtazama amefanana na Diamond na nini. Nakumbuka last time nilipiga story na jamaa ambaye amefanana na Harmonize, tukapiga story nyingi sana. Unajua maswala yalikuwa mengi sana, lakini leo nimepata nafasi ya kukutana na Pacha kama ambavyo unamuona hadi hairstyle na nini ni kama Diamond na nini. Harmonize, Diamond alimuita Asake wa Tandale. Sasa mimi hapa napata nafasi ya kukutana na Pacha Mondi. Mambo vipi bro?
Fresh sana.
Mzuka mwingi. Naona nywele fulani hivi kinyamwezi sana.
Yeah. Yeah.
Hivi jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Ismail Thabiti.
Ismail Thabit.
Yeah. Okay.
Jina lilichange kuwa Pacha Mondi baada ya kuambiwa unafanana na Diamond.
Yeah. Yes.
Ni uliambiwa mwenyewe ndio ulijigundua kuwa unafanana na Pacha Mondi?
Mimi niliambiwa na watu. Nikiwa nikipita hapa na pale mtaani, watu akiwa wakiniambia bana, sio huyu jamaa afanana mtu fulani nini hivyo. Baada ya siku ndo wakawa wananiita hivyo Pacha Pacha hivyo. Yeah.
Imebadilisha kitu chochote kwenye maisha yako wewe kufanana na Diamond?
Yeah. Baadhi ya vitu fulani, baadhi vingi vimenisaidia. Yeah.
Kama vipi hivyo?
Mfano kuna baadhi hata michongo kidogo kidogo hizi
Chongo imetiki.
yeah, unaweza kuitwa sehemu enda kufanya tangazo nini, baadhi ya mambo kidogo kidogo ya.
Haijakuletea matatizo labda na nini kufanya na Diamond, kuna vitu umepunguza na nini kuvifanya?
Na changamoto zipo. Changamoto zipo sababu kuna kipindi fulani watu walikuwa wanahisi labda kisa nafanana na jamaa eti na pesa nini, si unajua watu wanakuwa nakufuatilia kuenda. Na changamoto zingine ni ile mfano, si unajua maisha yetu mwanangu ni kupambana. Lazima upambane, uangalie utaishije, familia nini, mambo fulani hivi, si unajua. Lakini kuna baadhi ya watu wakikuona labda wanatembea, washa kuzoea mimi maisha fulani hivi. Afu wakuona mtaani, huyu jamaa kama Mondi afu sio pacha yake sasa bwana, maisha nini, anaigiza si nini, yani vitu fulani vinakuwa unaumia ndani. Naona tamani uwe na maisha kama haya lakini ndo bado. Yeah.
Daladala sasa hivi haupandi kwa sababu labda unafanana na Mondi, unajulikana na nini?
Napanda ila kuna muda mwingine nikipanda najificha nini, si unajua yani inakuwa kama vile unakuwa hivyo yani unajificha. Kuna muda unavaa kinguo kirefu kinaficha hadi uso ili usionekane. Ukifika sehemu unashuka fresh unaendelea na safari. Kuna watu wanakujua wengine, kama mtu fulani alikuwa humu hivyo. Mimi biashara ambayo inaniweka mjini sasa hivi, kazi yangu tu ya mikono. Ya mimi nafanya kazi ya nafanya beautician, natengeneza kucha kwa warembo wa dada nini, kazi ya mikono tu ile saluni. Yeah.
Naambiwa wateja ni wengi sana sasa hivi kwa sababu ya Pacha Mondi na nini.
Yeah, ndio hivyo yani kuna watu wanapenda yani wakisha kuona labda mitandaoni anapenda kuone live. Kwa hiyo ukitaka kuniona live lazima uje sehemu ya ofisi yangu. Ukija unaniona, nawahudumia, wanapenda huduma yangu, namshukuru Mungu. Yeah.
Ulishapata nafasi ya kukutana na Diamond face to face?
Hamna, sijawahi. Yeah.
Bado unatamani kukutana naye face to face?
Yeah, natamani sababu ni mtu ambaye watu wanaifananisha naye na ni msanii mkubwa na ni mtu ambaye ana skendo mbaya kwamba tu ni mwizi, jambazi, si nini. Ni mtu mzuri kwa jamii. Kwa hiyo ukifananishwa naye natamani siku moja tukutane, lakini haijawahi kutokea ni.
Nini kinakuvutia hasa kwake?
Nini?
Kinakuvutia sana kwa Diamond?
Na ni mtu ambaye tu anajituma. Kwa hiyo ni mtu kama anajituma, baadhi ya vitu vingi vinanivutia sababu natamani niwe na maisha kama ya kwake, lakini ndio bado. Yeah.
Unatamani kuwa na maisha kama ya kwake lakini bado.
Bado ya. Lakini na imani ipo siku nitafikia tu. Yeah.
Ulipata nafasi ya kufanya kazi na Harmonize kwenye moja ya video, sikumbuki ni video gani, unaweza kutukumbusha labda?
Yeah, video fulani hivi inaitwa Ushamba.
Yeah, Ushamba ulifanya, ulikuwa kwenye swimming kama sikosei. Ile iliongeza kitu pia kwenye career yako, kwenye maisha yako kwa jumla.
Yeah, iliongeza kitu sababu kunajua kuna kipindi kile ambacho jamaa alinitafuta tukafanya jambo. Nilikuwa na shida na hela. Yeah, nilikuwa na shida sana na hela. Sijui mwanangu kodi za watu hizi. Sijui Dar es Salaam kila kitu pesa. Kulikuwa nadaiwa kodi nini mambo mengi fulani baadhi. Nienda pale nikafanya jambo tu kwa muda mchache, kachukua mpunga nikamaliza issue zangu. Yeah.
Hivi kama pesa kiasi gani Harmonize alikulipa?
Na hiyo siri yangu maana, lakini ilinisaidia tu. Ilikuwa nyingi, sio ndogo sana, nyingi. Yeah.
Haikuwa vigumu kwa sababu tulikuwa tunajua kuwa Harmonize na Diamond hawako vizuri, hawaongei. Lakini pia Harmonize alikuwa anamtaka mtu ambaye anafanana kama Diamond kwenye video yake. Kwako haikuwa ngumu na nini kumkubalia Harmonize kufanya naye kazi?
Hicho kitu kilifanyika kwa sababu ya sio shida baba. Yaani mtu yote yani katika biashara anatakiwa angalie kwanza hii ni biashara. Umeelewa? Afu mtu anakuitia pesa. Anatakiwa ufanye kitu fulani ili upate pesa. So mimi pale mimi sikuenda kwa lengo mbaya au kwa nia mbaya pale. Mimi nilienda kibiashara, tufanye kazi nipate pesa. Haya, mshikaji aniita bana, kuna sehemu fulani tu utachukua video hapa na msichana mrembo. Wewe dakika ngapi fresh hela yako, mpunga upo fresh fresh. Nikachukua hela yangu nikasepa hivyo. Yeah.
Wala kitana yako kaweka mfukoni fasta tukaamsha.
Chapo tu nikaondoka, ikanisaidia baadhi ya vitu hivyo.
Kumbe ilikuwa 500,000 ndugu yangu.
Hamna. Ilikuwa zaidi ya hiyo kidogo.
Okay. Yeah. Basi sawa. Unatumia pesa nyingi labda kwenye muonekano na nini ili tu uonekane kama Diamond.
Yes. Lazima nitumie pesa nyingi. Kuna muda najibana, ya nafanya kitu ambacho sio tu kwa ajili ya Diamond sawa, lakini kuna baadhi ya watu ambao labda wanakuja kunisapoti mimi. Kuna watu wengi wananisapoti kwa ajili ya muonekano fulani kama hakufanana na mtu hivyo. Yeah.
Kwa Diamond akipinduka na muonekano fulani, hairstyle fulani, na wewe lazima uende nao sawa.
Yeah.
Kwa mfano kama hairstyle hiyo ambayo unayo sasa hivi ndio ambayo anayo Diamond, lakini pia msanii wa Nigeria Asake, watu wanasema kuwa Diamond amekopi kwa msanii wa Nigeria Asake na vitu kama hivyo. Ningependa kujua kwanza kwako ni gharama kiasi gani labda umetumia kwenye huu muonekano?
Sio pesa nyingi sana, hela ya kawaida kama 80,000 tu. Kwa kichwa tu nywele nini fresh.
Kwa hizi nywele kama 80,000 tu imepoa hapo kichwani.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini pia naona cheni ambayo Diamond alikuwa nayo, lakini pia akawapa baadhi ya wasanii wake. Nakumbuka hadi Baba Levo naye alimpa, naweza nikaangalia vizuri, alimpa cheni ya design hii. Mimi ningependa kujua pia kwa wewe cheni ya design hii unaipata wapi labda, kwa sababu sina kumbukumbu kwamba Diamond pia naye alikupa au alimtuma mtu akakupa na wewe.
Unajua mwanangu, kitu kama hicho hapo, mfano cheni, vitu fulani vinakuja vingi, lakini sio kama ile ya Diamond, lakini ni kitu ambacho na chenye kina thamani, sababu kuipata kwake ilikuwa sio shughuli ndogo. Nilihangaika nikatafuta baadhi ya watu nini ndo nikapata hivyo, lakini ina bei, sio bei sana, lakini ina bei tu ya kawaida. Yeah.
Ina bei tu ya kawaida.
Yeah.
That's great. Kuna mtu yote labda pale Wasafi wale kukutafuta kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu, labda kufanya kazi na vitu kama hivyo?
Amna, lakini kuna jamaa yule mwandishi wa habari yule wa Wasafi, kipindi kile ambacho nilikuwa sijafanya kazi na Harmonize alinitafutaga sana, yani nilikuwa busy na maisha zangu, kwa hiyo nilikuwa sijapata muda wa kukaa naye chini kuongea naye. Umeona sasa hivyo tokea hiyo skendo sio eti ameshoot na Harmonize sio nini, kwa ndo akakaa kimya, na mimi sikutaka kujali, nikatulia tu.
Yeah.
Unadhani mara baada ya kufanya kazi na Harmonize ili kufungia milango yako mingine, labda mashabiki wa Wasafi wakakufungia vioo na nini, hawakutaka tena kukutafuta kuongea na wewe?
Yeah. Hiyo ilitokea sana sababu nianza kusikia hata mitandaoni watu wengi wanasema nini, au dogo huyu fala sijui na nini anazingua, anafanana na Simba Chibu, alafu aenda kufanya kazi na mtu ambaye hawaongei kabisa na Mondi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo amevikosea. Japokuwa amefanya hivyo si nini, mwache tu yani hivyo. Nikasema basi fresh tu yani. Sababu pale mimi nilienda kibiashara zaidi yani, yeah.
Unajutia labda kufanya kazi na Harmonize kwa hivi ambavyo vinaendelea baadaye, ambavyo viliendelea baadaye?
Sikujutia sababu ni hela ambayo ilinisaidia. Sababu huwezi kusema eti nimejutia wakati hiyo hela ilinisaidia, nitakuwa nasema vibaya. Hiyo hela ilinisaidia kipindi kile nilikuwa na shida kweli, alafu ilitatua baadhi ya shida zangu. Hivyo.
Unawaambia nini wale ambao labda wameweka bifu vitu kama kitu personal sana, yani kwa mfano mtu mfano hivi Harmonize labda aongee na Diamond, wao wanasimama na wenyewe wanamchukia yule ambaye bosi wao haongei nao. Lakini pia kama wewe sasa hivi wamekuingiza, hawakutafuti, hawakupi michongo kwa sababu tu ulifanya kazi na Harmonize, una lipi la kuwaambia?
Wale watu mimi nitawaambia tu kitu kimoja kwamba unajua kama mtu anafanya jambo sehemu ni kwa ajili tu ya shida. Lakini kama ikitokea mnataka kumsupport mtu mnamsupport, na kama tena ikishindikana fresh tu. Yeah, hicho ndo cha kuongea tu ninachokijua mimi, sababu huwezi kulazimisha mtu. Hata kama mfano una ndugu yako mnapendana sana, umeelewa? Kwa unafanya matukio ambayo yeye hayataki, labda unakuwa ni mvuta bangi, mlevi nini, basi ya siku ataanza kushauri mwanangu ache kitu nini nini, kama hakuelewi unaachana naye. Yeah.
Wewe umetemana nao kabisa hawana.
Na ikitokea kama support ipo fresh, kama haipo fresh tu. Yeah.
Harmonize kwenye nyimbo yake amemuita Diamond ni Asake wa Tandale, lakini pia naona ya style yako naye tunakuingiza kule kule kwenye Uasake wa Tandale. Ni sawa kuitwa hivyo au ni sawa kwa Harmonize kumuita Diamond Asake wa Tandale?
Anajua wale watu bana, kama wana mabifu zao hizo ni za kwao, sio wana mambo yao, hiyo ni ya kwao. Lakini mimi nishatokea tu kumkubali mtu mmoja ambaye ni Diamond, namkubali na kazi zake nazipenda, na ndio maana, na ingekuwa ni mtu mbaya singekubali kazi yake, wala hata singekubali kufanya vitu kama yeye, hapana. Mimi namkubali huyo huyo hivyo. Yeah.
Na kufuatilia pia nimeona unafanya maigizo sasa hivi, unaigiza. Nimeona baadhi ya videos zako YouTube na nini. Niambie kwenye upande huo wa kuigiza sasa hivi umeingia rasmi, unafanya kile ambacho labda unakipenda au ni safari tu imekuja njiani unaona okay, let me try na upande huu?
Hapana, yani kitu ambacho nakifanya ni kitu ambacho nakipenda, yani kutoka moyoni. Yeah. Kuna hata baadhi ya nyimbo ni rekodi nilikuwa na nyimbo zangu, lakini niona ni vitu ambavyo kipindi kile sikupata support kwa mtu yoyote. Yani huwezi kuimba nyimbo uwe msanii ufanye jambo bila support ya mtu yoyote, huwezi kufika popote. Ila ukipata support ya watu wanakuunga mkono na kupush mbele utaenda. Lakini kaona hamna support nikachana navyo. Lakini kaona hapa kwenye kuigiza kidogo kuna vitu fulani vinanisaidia, ndio maana nafanya.
Kwa hiyo kuimba umeamua kusimama kwa sasa hivi.
Yeah.
Okay, sija kusikiliza hata nyimbo. Ushakutoa nyimbo kabisa? Tell me, kuna hao ambao wanakutazama sasa hivi wanataka wakaangalie sasa hivi labda kama ipo kwenye YouTube, waangalie okay, kumbe Pacha Mondi alikuwa anaimba na nini.
Yeah, kuna baadhi ya nyimbo nyingi tu nimeachia, zipo kama 4 si 5, na nyimbo nyingi sana nimerekodi nazo zipo kabisa, lakini ni hivyo tu, sijapata mtu wa kukupush. Yani nikipata mtu wa kupush mambo inakuwa fresh. Yeah.
Nini unakitaka sasa hivi ili uweze kufikisha malengo yako labda kwenye kuimba au kwenye kuigiza?
Mimi kitu ambacho nakitaka ni support tu. Nataka watu wanisupport, hata Diamond mwenyewe ambaye watu wanifanyisha naye ni mtu ambaye namkubali sana, kubali kazi zake. Hivyo yani mtu ambaye namkubali katika watu na wakubali, namkubali sana.
Kama yuko tayari kunisupport, fresh nitashukuru ili na mimi nifikie ambapo napotaka kufika. Yeah.
Ikitokea Harmonize akataka kusupport,
Akitaka kunisupport yani kama kwa hela fresh, tukielewana mimi nitachukua hela. Na sote tufanye hivyo kwa ajili ya kumdisi mtu fulani, hapana. Tufanye tu kama kazi, kama kazi, pesa ipo fresh fresh. Yeah. Ushahidi wanaujua wenyewe tu, wanajua kwa nini wameachana. Kwa kama wameachana, mimi sijapenda. Mimi sijapenda sababu ni kitu ambacho kilikuwa vizuri walipokuwa pamoja, alisaidiana na mambo ikawa inaenda fresh, lakini wameachana tena ndio hivyo. Yeah.
nitegemea utasema mimi nimependa bwana alivyoachana.
Hapana. Nimeona tu ni so fresh yani. So unajua mtu yani akishaoa mtu ndoa kabisa yani au umemvalisha pete afu wameachana inakuwa sio kitu kizuri. Yeah.
Basi sawa, nakumbuka kuna comment moja niliona, nadhani ilikuwa YouTube, mtu alicomment kwenye video ambayo alikuwa nadhani ni ilipostiwa na Chatumandota, mwigizaji huyu wa vichekesho, na ulikuwa kwenye hiyo video ulikuwa mnaigiza kama ulikuwa wewe na yule jamaa ambaye amefanana na Harmonize. Kuna mtu alicomment akasema jamaa anafanana sana na Diamond, anamwiga kila kitu Diamond. Akauliza hivi jamaa anaweza kuimba kama Diamond? Mimi ile swali nikaliweka sana kichwani, nikasema okay, nikikutana na huyu jamaa nitamuomba tujaribu kutuimbia kama Mondi, kama kweli anaweza, lakini pia kama kweli yeye ni msanii na nini. Unaweza kutupa kionjo kama Diamond, nyimbo yote ya Diamond ambayo unaikubali.
Nyimbo ya Diamond mimi nakubali Kanyaga. Yeah.
Tupa kidogo tu.
Kanyaga kana pigo za unafiki, kanyaga kama mbea so rafiki, kanyaga kama fisi ana roho ya snitch, akulish akuvish kwani vipi? Kanyaga wazee wa shobo kudandia, klabu pomba ubandia, siku hizi
Okay. Basi sawa, sisi tuendelea kuwakanyaga masnitch na nini.
yeah, wote wanakanyagwa tu yani.
Okay. Basi sawa, nakupa nafasi ya kuongea na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, lolote ambalo wewe unataka kuwaambia ni muda wako, waambie.
Mimi wa Tanzania wote nitawaambia tu naomba support yao. Ni watu ambao nakubali sana na mimi natamani niwe mbali kama wengine. Sababu Tanzania wakinisupport mimi ndio nitafika mbali. Naomba tu support yao na wazidi kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram naitwa Pacha Mondi Official, TikTok hivyo hivyo na YouTube. Yeah.
Basi sawa. E bana, kama ambavyo umeweza kumsikia Pacha Mondi ameongea vizuri kabisa, amezungumza kuhusiana na kazi alizofanya na Harmonize, lakini pia support ambayo anaipata sasa hivi upande wa pili sio kubwa kama ambavyo ilikuwa mara ya kwanza alipokuwa kabla ya kufanya kazi na Harmonize na vitu kama hivyo. E bana, mimi niwashukuru. Hii ni Carrymastory TV, mtu ambaye anafanya anaonekana ni Danson K. Usisahau pia nikukumbushe, kama unatumia smartphone, nenda kwenye Play Store ka download app yetu ya Carrymastory, uwe unapata mastori mob ambayo tunakuwa tunawasogezea kila siku ambayo inaitwa Leo. Mimi naitwa Nicky Tozi. Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.